Nzuri.
Basi siku ya leo tunaenda kusoma kitabu cha Marko Mtakatifu sura ile ya 10 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema kwamba wazijua amri? Moja, usiue. Mbili, usizini. Tatu, usiibe. Nne, usishuhudie uongo. Tano, usidanganye. Sita, waheshimu baba yako na mama yako. Haleluya.
Amen.
Je, tunaweza kuzishika hizi amri za Mungu? Wangapi wanaozishika amri za Mungu? Amina. Wao wote mnaheshimu wazazi wenu?
Ndio.
Amina. Kwa sababu unapoheshimu wazazi wako ndo siku zako zinapata kufanyeje? Kuwa nyingi.
Kuwa
Amina.
Amina.
Ehe. Na pia neno hilo hilo linatuambia tusiue, tusizini, tusishuhudie uongo, tusidanganye. Pale unaposhuhudia uongo ni pale fulani unajua ameniambia hivi, fulani kanidanganya hivi, fulani kaniambia hivi, kumbe unaenda kuchonganisha watu, si ndio hivyo?
Ndio.
Hilo Mungu hapendi. Kwa hivyo ni vizuri kabisa kama itapendeza kufanya vitu ambavyo vinampendeza nani?
Mungu.
Ehe.
Nina swali. Nilikuwa napenda kuuliza. Hivi shetani.
Oa eh. Mbona kama sielewi hapa? Kuna mkutano au?
Sasa kakangu, kitu gani usichokielewa mahali
Oa nyie. Tokeni hapa nimesema. Tokeni nje nimesema, tokeni mlango kwa. Oa. Hapa sio mkutano. Wala hii nyumba sio mahala pa kukusanyia watu hapa. Mkutano wako ipeleke kule kanisani, sio hapa nyumbani. Nilishakwambia mimi mwenzako upande ni Lucifer, upande mwingine Mwisraeli. Unajua ni kazi ya Mwisraeli.
Sasa kakaangu, wewe lini utabadilika? Kila siku tu ni wewe. Yaani ukuta watu tunajifunza neno la Mungu, upo tu. Hapo tayari shetani kashaingia kati na hatutaweza kukubali kwamba wewe utushinde. Naamini Mungu wangu aliye juu mbinguni anaweza kusimama na akatenda vizuri.
Mimi namgonga kama ngoma. Yule mwenzake mwenye malasi malasi yule. Yule mwenye malasi malasi yule. Yule mimi namtia bakora babu, yani yule nikimkamata yule mwenzake yule. Sema ndio yeye hapo mimi. Ndio kama vile
Nasema mwanangu agongeke.
Sasa fadhali tumekuta nyinyi wapuzi. Sawa? Wadogo eh. Sasa ulifunga kwamba wewe ni mjanja. Sasa leo mwanangu ingia cha kike. Sasa siku zote ulikimbia. Sasa leo kimbia na leo mwanangu.
Sasa mwanangu, mbona kama vile mnafeli mwanangu? Unajua
Wewe dogo.
Kaa kwa kutulia. Namkimbia nani?
Oya wewe chupi, mwenzako kashakimbia. Sasa mimi nataka nizae na wewe. Ndio nakucheka, nataka nizae na wewe, usinishangae maana tumule macho mwanangu. Mimi nakuja kuchekesha hapa au?
Oh, brother, mimi sitaki manoma. Afu yaliyopita ameshapita na wakati hayo. Mimi nataka tujenge ajayo brother.
Tena master, ungeniachia ningemfua dakika hizo. Dakika mbili tu, ile siku si alinioshea huyu mshamba.
Oa wewe kigoli. Ah, ishapita hivi. Sasa mambo ya noma noma nini? Janja mwenyewe ameshakimbia. Mimi naona tu yaishi hayo master.
Fani mwanangu hapa ni mimi ni action. Nataka nini kuchinja mwanangu kama vile mchinja kuku. Sawa, si unafunga mwanangu unayaweza?
Mimi nataka amani amani. Yaani mimi na wewe na huyu hapa janja lako tuwe kitu kimoja.
Ji, AK wa kujichugua. Sema nini? Kwa vile mwanangu anataka amani na sisi. Baridi, acha nimpatie na nini na hivi vikwala vyake. Kwa hivi vikwala vyako mwanangu.
Au vipi? Kwa amani.
Hapo ni amani.
Sema nini shega? Mimi sina amani tena. Mimi sina sitaki noma. Hapo unyama mwanangu, ili champela, unajua.
Ila mwanangu sikia mwanangu. Sawa. Mimi waka sichekeshi. Umeingia kwenye hili chama mwanangu inabidi ukae utulie mwanangu. Ukija kuniletea tu pilo mwanangu, mimi nitakuchinja mwanangu. Yaani kama ninavyomchinja kuku. Nadhani umenisoma vizuri mwanangu.
Hamna noma, mimi sitaki manoma kabisa.
Au sio?
Ndio hivyo.
Basi baridi mwanangu.
Ndio utakatwa haya. Pumbavu wewe.
Oa.
Wala kujichubua wewe. Ah, champela hili. Babaki. Mali yangu. Kwenye nisebenze sijui. Pesa.
Tumekaa, kwani wewe unaona hapa tunafanya nini?
Mnajadili nini?
Sasa nikwambia kitu kimoja, wewe mwenyekiti, si mwenyekiti, si mwenye kigoda. Iko hivi. Ukuta na masela wangu hapa tukiwa tumechili tumesikiliza kabisa hapa. Tena tumetula mshindo kweli. Sawa. Ukuja kuleta stories za kwamba sisi tuachane na uoni. Babu hiyo haukam babu. Hiyo futa kutoka kwenye akili zako.
Mimi ndio mwenyekiti wa huu mtaa. Mnaanza kuleta habari zenu za kujikusanya mkafanya matukio tena mengine. Na hakikisheni na wakamata nyinyi. Niwapeleke sehemu husika.
Aha, sasa nadhani unijui kuwa mimi ni nani. Sawa?
Tuwe wewe mwenyekiti. Yaani umekuja umekuta tumekaa zetu hapa na maseti yetu kibao, afu unaanza kuleta habari ambazo hazieleweki. Sikia mwenyekiti. Achana mambo ambayo hayakuhusu. Mambo ya kufuatilia fuatilia mambo ya watu. Kuja nikutoe utumbo.
Marhaba, habari za uzima?
Nzuri.
Kwema?
Ah, kwa wakako sio kwa mwenyekiti.
Kuna nini tena?
Tukuchagua kwa mwenyekiti hapa mtaani. Lakini sasa hivi matukio yameshakuwa mengi sana, vibaka na wahuni hapa mtaani mwenyekiti. Fanya kitu basi.
Ah, hilo jambo nalitambua. Nilienda mpaka kwa wale wahuni nikawafuata na nikaenda kuwapa onyo. Ila kilichonitokea ni siri yangu.
Ah, mwenyekiti. Wewe si ndio mwenyekiti ulikuchagua kwenye huu mtaa. Kimekutokea nini tena?
Ah. Baada kuwa nimefika kwa wale wahuni nikawaeleza sitaki kuona uhalifu wowote ule unafanyika kwenye mtaa wangu. Nikachomolewa kisu.
Mwenyekiti, ulichukua hatua gani sasa ulipokushikia kisu? Mbona uliogopa kisu eti?
Ah, sio kwamba niogopa kisu, ila nilihofia maisha yangu.
Ehe, kwa umechukua hatua gani mpaka sasa?
Wale vijana ni wakwenda kukamata.
Sawa mwenyekiti, fanya hivyo. Mtoto mtume sokoni, anakuja hana pesa, amenyang'anywa na wahuni. Wake zetu wanalalamika wanabakwa na wahuni.
Yaani hilo hata usiwaze wala usilifikirie, kwa kuwa liko chini ya mwenyekiti, nitalifanyia kazi.
Sawa mwenyekiti.
Rafiki yangu nikwambie, mimi huoni siwezi kuacha. Hata polisi waje hapa. Mimi huu ni kuacha? Huo ni uongo. Kwa sababu gani unajua hapa mtaani hamna ajira. Tunafanya kazi gani? Unajua nini mwanangu sasa? Kuna kamchongo nilikuwa nataka nikupe.
Haya, hapa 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 mpo.
Kamata huyo hapo.
Vipi afande?
Chini ya ulinzi.
Mbona kama hivyo? Vipi afande? Nimefanya nini afande? Mbona mimi sina hatia?
Unatia, unafanyaje hapa? Nyinyi ndio mnajikuta wahuni, si ndio? Unakujua mbele kwa mbele. Mwenyekiti si ndio hao? Wao, sema juu. Kwa mbele.